Mengi yanasemwa, lakini yanasemwa kwa zuran wa buhtana. Mimi nitaka niwaambie na nitathibitisha kwamba haya maneno haya mengi mnayoyasikia ni uongo na uzushi na ni chuki tu za baadhi ya watu, kwa sababu chuo chetu alhamdulillah Allah amekijalia kina neema. Kuna wanaokichukia lakini pia kuna wanaokipenda, ndivyo sivyo? Sasa kwa sababu ya hawa wanaokipenda hawa, kuna watu suala hili ninaweza nikasema linawauma sana, na pia tunaweza tukasema hawa wanaofanya hivyo ni husda ambazo zipo hasadan min indi anfusihim, husda ambazo zinatokana na nafsi zao. Na kama si husda, mtanambia nini maana ya kusimama shekhe kwenye halaiki ya watu wengi kwenye msikiti mkubwa wa Ijumaa akazungumza maneno ambayo yana maana hii kwamba munatakiwa nyinyi kama wazee muangalie pa kuwapeleka watoto wenu, maana si kila mwalimu anakuwa mwalimu au si kila aliyesoma ndo akawa mwalimu. Kwa hiyo muangalie kwa kuwapeleka watoto wenu. Na mimi nina wasiwasi mkubwa sana, huyo shekhe anasema, nina wasiwasi mkubwa sana ndani ya nafsi yangu kwamba hapa katika kijiji chetu cha Nungwi, ndani ya vyuo vyetu vya Nungwi, kimoja wapo baada ya si muda mrefu kinaweza kikafungwa hapa, pengine na mwalimu wa chuo hicho akakamatwa akatiwa ndani. Hayo maneno yanazungumzwa kwenye membari ya Ijumaa, akawa anataja sababu, na sababu ni kwamba msimamo wa watu hawa wanaharamisha elimu ya dunia. Anayazungumza haya wakati hakuna ushahidi wowote, na yeye ni shekhe, anafahamu Qur'ani inamuelekeza nini. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, enyi mlioamini, atakapokuja muhuni yoyote na kukupeni habari, kwanza ifanyieni uchunguzi kabla hamjasimama kwenye halaiki za watu mkaitangaza, ili msije mkawasibu watu kwa ujinga. Sasa yeye huyu mtu aliyesema hivi kasema hivi kwa uchunguzi gani alioufanya? Tena maana yake ni maneno ya hatari. Maana yake labda kama kuna watu wanaotafuta sababu kule wanaweza wakamfata siku ile na tija yake. Mtu gani huyo anayeharamisha elimu ya dunia? Mtu gani huyo anayeharamisha secular? Kwa sababu anakwenda kutangaza kitu ambacho kwamba hakipo na kuwapa faida, yani kama kipo kiko chini, kuwapa faida wengine ili wapate kufanya nini? Kufahamu. Ndio maana nikasema kwamba maneno yanazungumzwa mengi kuhusu chuo chetu, dhulman wa udwana, kwa dhulma na uadui. Mimi nilipoona, kwa sababu na huko nyuma kulikuwa kunazungumzwa mtu huyo huyo kama hutuba 4 mpaka 5 dabali, akisimama msikitini chuo cha Mabatini, akisimama msikitini chuo cha Mabatini, watu wanatahadharishwa. Sasa nikaona hii sasa hatari, huyu anatufanyia nini? Anatufanyia hatari, hatari ambayo haipaswi kuinyamazia. Lazima tutafute njia za kumjibu na kumtaka ushahidi wa hicho anachokisema. Na katika kutafuta njia za kuwaelekeza watu kwamba hivi sivyo tunavyosema, sisi tunasema hivi. Waliokuwepo kikao cha Hamburu cha watu wote siku ile walinisikia. Nikasema sikubali, nitasema kila nitakapopata nafasi, kwa sababu lina athari. Manake kulikuwa kuna wazee baadhi yao tayari washawafata walimu wengine. Ndio mwalimu nani huyu? Wallahi mimi nikamsikia sikubali, nikamjua mwalimu huyu sikubali. Huyo anayeharamisha elimu ya dunia huyu sikubali. Na nikamjua atakwenda kumtaja kwa hao wanaomtafuta. Na kama itakuwa chuo ambacho yuko mtoto wangu basi namtoa. Sasa huyo yeye kajitokeza akasema hivyo. Lakini nina uhakika kulikuwa na wengine kwa sababu ya kuathirika na yale maneno yanayozungumzwa, walikuwa na wao tayari ndani ya nafsi zao vishaingia vitu. Labda kama nafsi kurudi, zilirudi siku ile tulipobainisha. Kwa hiyo tulipoona kwamba hii ni hatari kusingiziwa maneno, halafu na sie wenyewe tukanyamaza kimya, linaweza likaja likachukuliwa kweli, tukaambiwa mbona sasa hawasemi kitu kama si kweli. Yakatokea hayo ambayo yashatangaziwa kwamba yatatutokea. Manake yametangaziwa yatatutokea kabla hayajatokea. Labda mtangazaji alikuwa anajua ghaibu. Sasa hii ndo hali halisi ilivyo. Na sisi tunaposimama kwa ajili ya kutaka ushahidi wa hayo yanayozungumzwa, basi ndo yule mzungumzaji yule huona akashatukanwa, akajifanya maskini, dhalili, mnyonge, akawafata baadhi ya wazee wetu na kulalamika kwamba wanafunzi wake wanamtukana, wanafunzi wake aliowatoa tongo, ndo anavyosema, wana ambao nimewatoa tongo mwenyewe kwa mkono wangu, basi sasa hivi wananitukana. Lakini hajiulizi kwa nini atukanwe yeye na walimu wengine wapo kibao hapa Nungwi, tena ni wanafunzi wake mwenyewe aliyewatoa tongo. Halafu pia kutukanwa huko kaambiwa vipi hata aseme katukanwa? Au kutakiwa ubainifu wa kile anachokisema ndio ishakuwa tusi. Yale yote anayozungumza kule kuhusu chuo hichi si matusi. Lakini tuliposimama sisi kwa ajili ya kumtaka ubainifu ndo ishakuwa tusi, katukanwa ni watu wanaomtoa tongo, aliowatoa tongo kwa mikono yake. Lakini sisi hili haliturudishi nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulim. Allah hapendi kudhihirishiana maneno mabaya watu kwa watu isipokuwa aliyedhulumiwa. Mtu akikudhulumu kwa maneno, na wewe usimame uzungumze kwamba hii ukanidhulumu. Sasa na mimi nasimama nazungumza kwamba huyo anayepita humo akaleta uchochezi kwa ajili ya chuo chetu, anatudhulumu, anatuzungumzia mambo ambayo sisi hatujayasema. Hili halitoangalia kwamba kwa sababu mwalimu wetu na sisi tunyamaze kimya. Maana yake kama pengine mtu kumtoa tongo halafu tena umfanyie unavyotaka asiseme kitu, basi ingebidi Musa amnyamazie kimya Firauna, si ndivyo? Ingebidi yule Nabii Musa yule amnyamazie kimya Firauna. Kwani nyie hamjui kwamba Musa kalelewa ni Firauna tangu utotoni, tangu mtoto mchanga? Hamjui hivyo? Kalelewa ndani ya nyumba ya Firauna. Tena Firauna alikuwa akimlipa mtu anayemnyonyesha Musa, pamoja na kwamba alikuwa ananyonyeshwa na mama yake, lakini Firauna ye hajui. Na Firauna baadaye akaletewa ujumbe ni Musa aliyemlea, akamtoa tongo. Aliletewa ujumbe gani? Akaambiwa rudi kwa Mola wako, ushachupa mipaka bwana mkubwa, rudi kwa Mola wako.
upate kujitakasa, na nitakuongoza katika njia ya Mola wako ili umche. Firauna akamkumbusha neema aliyomneemesha Musa. Anamwambia vipi? Alam nurabbika fina walida, je, hatukukulea wewe hapa kwetu hali ya kwamba ni kichanga? Walabitha fina min umrika sinin, na umekaa miaka mingi katika kasri letu, unakula vyetu, kama maji unakoga maji yetu. Anamkumbusha zile neema ambazo kamneemesha. Wafa'alta fa'alataka allati fa'alta, na ukafanya matendo yako ambayo uliyafanya. Wa alaikum salam. Hali ya kwamba we kipindi hicho hujui kitu. Sasa Firaun akapelekewa ujumbe kwamba arudi kwa Mola, anamsimbulia Musa kwa sababu ya neema aliyomneemesha, pamoja na kwamba halina mahusiano. Sasa ukiliangalia hili na lile halina tofauti kubwa, kwa sababu katutoa tongo tena atuzulie majungu, sie tunyamaze kimya. Hii haiwezekani. Maana yake Musa alimwambia vipi Firauna? Alimwambia watilka ni'matun tamunnuha alayya, na kwa sababu ya hiyo neema ambayo ulinineemesha, an abatta bani Israil, tena ndio tufanye wana Israeli tukuabudu wewe. Kwa hiyo Musa hakunyamaza. Sasa na sisi kauli yetu ndio hiyo hiyo ya Musa, kwa sababu ya hiyo neema uliotuneemesha kutoa tongo, ndio upite huko ukatuzulia yasiyokuwa ndiyo. Hiyo haiwezekani. Akizungumza na sisi tutazungumza, na nayazungumza haya kwenu kwa sababu nyie ndo mnaokuwa wepesi wa kutiwa maneno halafu mkalainika. Hala hamuangalii kwamba mie naye mtoto wangu labda, kwani geni lipi katika dini ambalo pale panapombiwa hapasomeshwi dini? Ni geni lipi ambalo mtoto wangu amekuja nalo nyumbani? Bila ya kuangalia hivyo, zile nafsi zenu zilelailika kweli kweli kweli, na nyie mnasapoti bila ya ushahidi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba hayo mambo hayapo. Sisi hapa tupo kwa ajili ya dini, tunafundisha watoto dini kwa kadri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Juhudi zetu zote, nguvu zetu zote, bidii zetu zote tumezielekeza katika hilo, kuwafundisha watoto malezi ya Kiislamu na itikadi yao inataka nini. Tunafundisha Qur'ani, tunafundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa? Tunafundisha fiqhi, tunafundisha lugha ya Kiarabu. Hakuna jipya na geni ambalo labda tumelizusha sisi hapa tunawafundisha watu. Hayo yanayosemwa mkayasikia, takeni ushahidi. Tangu siku niliyotangaza pale kwamba sisi hatujasema kwamba kusoma skuli haram, hatujasema. Au kama tumesema, huyo aliyetusikia asimame atoe ushahidi. Mpaka leo hajatokea. Katusikia nani? Wapi? Alikuwa na nani? Na nani aliyesema? Hakuna. Kwa hiyo ni propaganda tu wazee wangu zinazosemwa huko mitaani kuhusu chuo chetu. Kinahusudiwa kwa sababu ya neema. Kinahusudiwa kwa sababu ya nini? Ya neema. Mafanikio yake watu wengi wanayaona, wakifananisha na vyuo vingine ambavyo vimeanza miaka na miaka huko kabla ya hichi. Huko hawaoni kitu, lakini wakiangalia hapa ile nuru ya neema iliyopo wanaiona. Sasa hili linawauma baadhi ya walimu wetu. Kwa nini wao wameanza zamani lakini mafanikio madogo? Pale wameanza juzi tu, mafanikio yanafahamika. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, na sisi tutaendelea na kusubiri, sawa eh? Na tunamwambia huyo ambaye ana juhudi hiyo, yeye aendelee na juhudi yake, Lakini insha Allahu Allah yuko pamoja nasi na wala hatompa nguvu. Na katika hilo nimalizie na maneno ya mshairi, anasema kwamba lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsun. Mtu asije akajiona ana fasaha ya kusema tena akaamua kusema tu. Mshairi anatuambia lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako huo uchunge, usije unataja aibu za watu. Fakulluka auratun, maana yake we mwenyewe wote ni aibu. Walinnasi alsun, na watu pia wanazo ndimi za kukutaja, hawajaamua tu. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Mkiasikia yapimeni, kama yamekutatiza njoo uulize, usikurupuke tu na wewe ukaanza kusapoti na ukarudi nyuma. Tunamuomba Allah thabati katika hili.